Siku zinavyozidi kwenda, uhuru wa Tanzania unaendelea kukua kwa kasi sana, na tumekuwa tukipokea maswali mengi, ni jinsi gani mtu anaweza kuwa wakala wa AzamPesa, yaani nini afanye ili kuwa wakala wa AzamPesa. Hivyo basi leo tumepata nafasi ya kumtembelea Mr. Mbaraka kutoka kitengo cha operation hapa AzamPesa na atajibu maswali yenu yote. Karibu. Habari Mr. Mbaraka.
Ah, nzuri nzuri.
Karibu sana AzamPesa News.
Asante.
Na bila kupoteza wakati, naomba tujibie maswali ya Watanzania wengi, ni jinsi gani unaweza kuwa wakala wa AzamPesa.
Ili kuwa wakala wa AzamPesa vitu vinavyohitajika ni vitu vitatu tu.
Ndio.
Kwanza unatakiwa uwe na namba ambayo unataka kusajilia uwakala wa AzamPesa.
Ndio.
Pili, namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA.
Ndio.
Tatu ni TIN certificate.
Sawa sawa. Na baada ya hivyo au baada ya hapo anafanya nini? Anavituma wapi au?
Ukishakuwa na hivyo vitu vyote unavituma kwenda kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo ni 0677 099918.
Ndio. Sawa sawa. Na je, kwa wale ambao hawana uwezo wa kutuma kwenye WhatsApp au wamekwama changamoto mbili tatu?
Okay. Kwa hao ambao watakuwa hawana uwezo wa kutuma kupitia WhatsApp, tuna mawakala wetu wakuu wamesambaa Tanzania nzima.
Ndio.
Wanaweza kuwatembelea na wakaweza kuwasajili pia.
Sawa sawa. Asante sana Mr. Mbaraka.
Karibu sana.
Na natumaini ujumbe huu au elimu hii itawafikia Watanzania na maswali yatakuwa yamesaidika au yamejibiwa vyema. Nikiripoti kutoka AzamPesa, ni mimi ripota wako Edward Alex.